Yes, wana mambo vipi? Hope uko poa na upo good kinoma noma. Karibu tena katika ulimwengu wangu. Huu ni ulimwengu wa teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Bwana, last time kupitia page yangu ya Instagram niliweka posti pale, alafu then nikaposti chupa ya maji nikaandika, tuseme ukweli, katika listi ya makampuni ambayo yanatengeneza maji hapa kwetu ni nani ambaye ana chupa kali zaidi? Nikataja pale Afya, Hill, nikasema Masafi, Uhai, nani ambaye ana chupa kali zaidi? Of course comment zilikuwa nyingi sana, kila mtu akataja chupa yake pendwa, kila mtu akataja maji ambayo anayapenda. Wengine wakataja Canadian, wengine wakasema Hill, wengine wakasema Dew. Of course katika comment pale Dew Drop yeye ndo ambaye amechukua comment nyingi sana kwa sababu ya muonekano wa chupa yake. Of course chupa yake ni kali, lakini sasa mimi kuna research yangu ndogo ambayo nimeifanya na nataka nikwambie nani ambaye ana chupa kali na kwa nini. Karibu sana katika ulimwengu wangu. Huu ni ulimwengu wa teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Bana, special thanks kwa Needs 360 kwa sababu wao ndo wamenipa nguvu leo. Nilikwambia kama ufahamu kuhusiana na Needs 360, hili ni duka ambalo ni supermarket, lakini hii ni kama Chinatown ya Tanzania. Ukiingia humu ndani kuna vigadgets vidogo vidogo, kuna vitu ambavyo ni so unique unavipata humu ndani. Kwa cha msingi tembelea page ya Instagram @needs360, page ambayo unaiona hapo, kuna contact kila kitu, na unaweza ukafika mubashara kabisa. Ukichukua contact ukapiga simu utaambiwa wapi ambapo duka linapatikana. Sasa hapa nilipo bwana, nina listi ya maji 1 2 3 4 5 6, makampuni tofauti, lakini naomba uelewe ya kwamba katika listi ya maji ambayo unayaona hapa sio kwamba ni tangazo ama kwamba nimekuwa paid na kampuni fulani. Hapana, sio Dew, sio Hill, sio Kilimanjaro, Masafi, Uhai wala Afya. Hakuna yoyote yule ambaye amenilipa kwamba atengeneze hiyo content. Hii ni content ambayo nimetaka mimi kuongea kwa sababu nimeona kuna kitu kimoja, biashara ya maji imekuwa ni biashara ambayo watu wengi wanaifanya na wanaifanya kwa sababu ni rahisi. Ukiwa na mold ukatengeneza, ukajisajili kampuni yako, ukatengeneza mold yako, chupa chupa maji yako ukaweza kujaza, ukafunga vizuri, ukaweka na lebo, voila. Kwa sababu watu wanahitaji maji, basi wewe utauza maji. Lakini kuna vitu vingi vya kuzingatia licha ya hayo maji yenyewe ndani. Nani ambaye ana maji mazuri, hiyo ni content nyingine, ila nani ambaye ana chupa nzuri? Of course tuanze na Dew. Dew bwana amepata comment nyingi sana kwa sababu ya muonekano wake. Of course chupa yake ni nzuri, chupa yake ni kwamba ni chupa ambayo hata ukinywa ukimaliza sio rahisi hata kuitupa. Unajua ni chupa ambayo hata ukimaliza unajihisi unahitaji kukaa nayo kwa sababu ya design yake. Ukiangalia hata lebo yake, lebo fulani inawaka, haikeri. Lakini nilipofuatilia na kuchunguza, hii mold ya Dew ni mold ambayo ni ya kukopi. Kuna kampuni inaitwa STM, STM Water, ni maji ya Russia ndio ambayo wana chupa kama hii hapa. Kwa hiyo hii mold yao ni mold ya kukopi. Of course hata hao wengine sio kwamba wamebuni hizi mold, zipo. Kwa hiyo wanaangalia, wanafanya utafiti, research ndogo hivi, naomba mimi nataka mold kama hii. Kwa hiyo kila mtu anaenda na mold ambayo anaipenda. Hatuna madesigner wa kudesign chupa na kusema kwamba chupa yetu sisi inataka kwa hivi. Dew chupa yake ni nzuri, base yake iko flat, hata ukikaa nayo katika gari sehemu umekaa inatengeneza picha nzuri. Lakini tatizo la Dew Drop ni kitu kimoja, ni maji ambayo sio popular, ni maarufu, yanajulikana, lakini maji ambayo huwezi kuyapata kwa wingi. Mimi wakati natengeneza hii content, of course kupata lita moja ya Dew nilihangaika sana kwa sababu sio mengi, yani kupata lita moja sio rahisi. Nusu lita yanapatikana, lakini lita moja kupata sio rahisi. Kwa hiyo ni maji fulani ambayo chupa yake ni nzuri, lakini access yake sio rahisi. Hata bei yake ukienda, kuna sehemu unakuta maji yale ya nusu lita unauziwa kwa shilingi 1000, wakati 1000 unapata lita moja na chenchi inabaki katika maji mengine. Kwa hiyo kuna changamoto hapo kidogo. Sawa, labda huenda kwa sababu ya chupa yao, labda kwa sababu ya material ambayo yanatengenezea, wanajihitaji kuuza bei kubwa zaidi ama sijui, lakini maji ambayo chupa yake nzuri, ila access ya haya maji sio rahisi. Sawa, tukienda katika Hill. Hill bwana ni maji ambayo yamekuwa popular, watu wengi wanakunywa kwa sababu pia ya test ya maji, lakini pia chupa yake. Chupa ya Hill unajua iko portable sana. Chini ina kwenye base imeamka kidogo, iko flat, kwenye juu kwenye head imetanuka kidogo. Ni chupa ambayo hata ukiwa umeishika katika mkono una feel comfortable. Kwa hiyo hata kama umenunua njiani, kutembea nayo ukiwa umeshika haikusumbui, unajihisi ni sawa tu. Hata kwenye gari, unajua magari mengi cup holders sio kubwa sana, kwa hiyo kuweka hivi katika gari yoyote unakuta inaingia, japo ita tight kidogo, lakini inaingia pasipo wasi. Lakini pia ni chupa ambayo ni portable kushika. Na ukienda katika Kilimanjaro. Kilimanjaro bwana, historia yake kurudi nyuma kidogo, alikuwa ni maji fulani ya Washefa, mambo yakabadilika, Kilimanjaro ikawa sasa kila mtu ana access ya Kilimanjaro. Sasa Kilimanjaro ipo katika sehemu mbili. Kwanza pia Kilimanjaro kuyapata sio rahisi. Bado Kilimanjaro mimi chupa yake sijaifagilia sana, lakini bei yake ni kubwa sana. Kuna sehemu kwenda ukitaka maji ya Kilimanjaro unakuta bei kubwa, lakini sasa chupa yake bado, yani unajua sisi tuna chupa zetu. Maji haya maji wanaokunywa sana ni watu wa mtaani, ni watu ambao wa activities za kila siku. Unajua watu fulani ambao kwenye gari, ofisini, AC, nyumbani, maji atanywa chupa yake kidogo, yani kidogo sio sana. Lakini wale ambao wanafanya kazi katika jua kali ndio ambao wanaongoza sana kunywa maji, au unakuta maji yanatumika katika event. Kilimanjaro unajua soko lake ameliteka katika event, eh? Imeshatengenezeka ni maji fulani hivi ya kwenye event. Ukichukua Kilimanjaro ile ndogo ya nusu lita kwenye event ndio yanatumika sana. Kwa hiyo kuna sehemu huko ndo ambapo ameteka soko lake. Chupa yake ni ya kawaida. Ukiangalia Kilimanjaro na Uhai, mold zake zinafanana kidogo. Chini base imetanuka kidogo, ina kiuno afu inatanuka kwenda juu moja kwa moja. Inatofautiana tu katika muundo wa shape. Kwa hiyo Kilimanjaro of course bado mold yake hapana. Masafi amechange. Masafi alikuwa na mold ya kwanza ilikuwa laini sana, plastiki yake ilikuwa na round round. Sasa hivi amebadilika, mold yake ni ya moja kwa moja. Sema sasa imekuwa flat moja kwa moja, haikupi nafasi nzuri ya kushika. Yaani chupa yote iko size moja, unakuta mkono wote. Kwa hiyo huwezi kukaa nao hivi muda mrefu, na wanaokunywa maji muda mrefu wanataka anywe kidogo, aende kwenye mishimishi yake yako hapa. Sio kila mtu ana gari. Kwa hiyo Masafi chupa yenu kidogo kuna tatizo. Same kwenye Uhai. Uhai bwana, nimechunguza kitu. Watu wengi hawanywi Uhai lita moja. Watu wengi wanapenda lita 1.5. Sasa chupa lita 1.5 ya Uhai ni kubwa sana. Yaani ukiangalia ile chupa hii bezi kubwa huku juu. Na watu wengi wanapenda Uhai lita 1.5. Wanapenda kwa sababu ni maji mengi. Lakini chupa yake ni kubwa sana. Yaani huwezi kushuka chupa ya Uhai lita 1.5 ukasema tu una enjoy nayo unajiachia. Hapana. Watu wengi wanapenda Uhai kwa sababu ni mengi, lita 1.5. Hawapendi lita 1, wanapenda lita 1.5. Nadhani hata mkiwa mnaangalia katika marketing yenu, mkiangalia mkipiga mahesabu mtagundua kwamba lita 1.5 mnauza sana kuliko haya hapa. Afya yeye anafanana na Hela. Afya bwana, katika test ya maji ni mazuri sana. Na ukiangalia muonekano wake na yeye anafanana kidogo na Hela. Ila sasa changamoto ipo katika Afya. Afya bwana, chupa yako nzuri, japo umeifanya kama Masafi ya sasa hivi. Imetanuka katika bezi, imezama kidogo kwenye sehemu ya kushika kwenye hendo, alafu imeachia. Imezama kidogo sana. Though ukiangalia haraka unaweza kusema imenyooka. Japo iko vizuri, sio mbaya ukiwa umeshika kwenye cup holder inaingia, ila lebo yake sio nzuri. Imepauka, yani haikuvutii. Kwa hiyo hata mtu ukiwa umeshika hivi unajihisi unakunywa tu haraka haraka utupe. Logo haitengenezi attractive. Kuna chupa yenu ya mwanzo ilikuwa na shape hii ya kuanzia juu imetanuka afu inaenda imeingia ndani kidogo afu juu inazidi kwenda nyembamba. Ile chupa ilikuwa nzuri sana, lakini mmebadilisha sasa hivi mna hii chupa. Though ile ilikuwa nzuri lakini sio nzuri kwenye kushika, kutembea nayo. Yaani ukiweka sehemu inatengeneza picha nzuri. Hii logo, hii lebo kidogo kuna changamoto. Sasa huo ni katika upande wa chupa. Nataka nizungumzie kidogo katika kitu kinaitwa pH. Ukiangalia maji yote haya ambayo niko nayo hapa, na maji yapo mengi sana. Kuna makampuni mengi. Nilipopost ile posti nikaona comments nyingi, nikasema kuna maji mengine siyajui. Kuna maji ambayo ni mengi sana. Ila nimechukua haya kwa sababu ndio common, yanatumika sana. Unajua Dar es Salaam ukienda mikoani, unajua huwezi kukosa. Ukisiuzia DEW utapata, ukiuzia HILL, Kilimanjaro, Masafi, Uhai na Afya utayapata. Ndio maana nimeyachukua haya hapa sita tu, yapo mengi sana. Sasa ukimwangalia Afya ana pH ya 7 kamili. Ukienda katika Uhai yeye ana pH ya 7.3 not. Ukienda katika Masafi ana pH Masafi hajaandika pH yake. Masafi chupa yako mpya hakuna sehemu ambayo umeandika. No, hii hapa ipo. Kuna sehemu ambayo ameandika pH yake na yeye ana 7 kamili. Ukienda katika Kilimanjaro ana pH ya 7 kamili. Ukienda katika HILL ana pH ya 7.
Ukienda katika DEW, DEW na yeye ana pH ya 7. Sasa Uhai peke yake ina pH ya 7.3. pH ni nini? pH ni kiwango cha asidi na bezi, inaanzia 0 mpaka 14. Ikitoka 7 kurudi chini ni kwamba asidi imezidi sana. Ikiwa 7 kwenda juu ina maana base imezidi sana. Ikiwa katika 7 kwamba iko neutral, kiwango cha base kimebalance, cha asidi kimebalance. Sasa ukitesti maji ya Uhai utaona kuna test ya tofauti kulinganisha na maji yote, kwa sababu alkaline imeongezeka zaidi, ana 7.3. Sijui kwa nini Uhai iko hivi. Ila sasa kwangu mimi, kwa majibu yangu, nani mwenye best bottle? Ndio utasema DEW chupa yake ni nzuri, lakini kuyapata haya maji sio rahisi, ni changamoto. Kuna sehemu huwezi kuyapata kabisa. Hapa Dar es Salaam tu kuna baadhi ya sehemu ukienda Temeke kupata DEW sio rahisi. Sijui marketing yake ikoje, sijui soko lake imetarget vipi. Kwa hiyo ni chupa nzuri, lakini kuipata sio rahisi. Sawa, mimi namwacha. Ukienda katika Afya, Afya chupa yako nzuri, iko vizuri, lakini bado logo sticker sio nzuri. Ukienda katika Uhai, Uhai chupa yako base yake ni kubwa sana, na wengi hawanywi haya, wanakunywa lita 1.5. Ile chupa ni kubwa sana na alkaline imezidi. Ukienda katika Masafi, chupa yako iko straight, hii mpya. Hata ile zamani pia ilikuwa iko straight. Iko straight, kwa hiyo hainipi nafasi ya kushika vizuri. Nikija katika Kilimanjaro tumeshatengenezewa kwamba haya ni maji ya washua. Kwa hiyo mimi kwangu naipeka kwa hiyo. Hii chupa yake maji yanapatikana accessible kila sehemu, ukishika unaenjoy, japo nikinywa inanipa ruhusa ya kutupa tu kwa sababu hainivutii kuendelea kuishika, ila ukiangalia lebo imekaa vizuri, iko yaani hamna mambo mengi. Hill Water hapo, chupa iko fresh. Nimesema kwamba hii ni content ambayo sijalipwa na mtu yoyote. Sijui ukasema kwamba Snash umeongea hivi kwa sababu umelipwa. Hapana, jaribu kuchanganua kitu ambacho nimekizungumza, alafu then we mwenyewe utaweka mawazo yako. Lakini pia unayo nafasi ya kuniambia wewe ni maji gani ambayo ni best kwako. Mimi naitwa Snash. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupata notification ya habari kutoka kwangu. Baada ya asante sana kwa Needs 360.